Get ready, get ready, get ready.
Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti.
Rais, nitakwambia kitu kizuri, nikwambie wewe ni mtu mzuri.
Kati.
Bata, umepeana samoni yako na umepata mamilioni.
The mindless influencers on this timeline wants us to believe that Bishop Ben Kiengei is the villain. They want us to believe that Bishop Ben Kiengei is a Lucifer.
Lakini lazima tukuulize, maana unadanganya. Bata, umesema kutoka usike Boniface hakuna mtu ashai kijana ashaiuliwa na risasi.
Rada?
Ule alikufia Kitengela juzi, alinyongwa na mate.
Ah, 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 we.
Ucio ni mata mamuitire, lakini kwa sababu ya tamaa you cannot even speak truth to authority. What?
My people, breaking news. This is a great disappointment to Gen Zs wote wenye waliendanga JCM Church, Bishop Kiengei. Yani jamani, I can't believe that the commander in chief is now in your church as I am doing this video.
Sawa.
This is the same church. Munakumbuka Kaluma Boy, watu wakienda kushiriki huko. Munakumbuka Boniface Mwangi, ule mwenye alishutiwa kwa street na wale makarau wawili.
Banta Kiengei ama ni Bata Kiengei?
Rada?
Banta Kiengei ama Bata Kiengei? Wewe tunajua you are hosting the president. Sisi tunakuomba kitu moja. Wewe host the president. Letewa millions of money. Na usisahau president akikuja hapo, ule kijana ulizika na ukajifanya vile unalia, ukajifanya venye una console na una comfort the family, ukajifanya vile unawakilisha Gen Z, ati wewe ndio sijui bishop wa maGen Z. Huyo kijana afufuke sana.
Ah, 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 ah.
One time. Na kama hatafufuka, tunakuombea Mungu a strike na hiyo kanisa ama hiyo pesa utapatiwa hiyo Sunday, mahali utaenda kujenga kanisa, hiyo kanisa usiingie.
Unajua pesa inakujaga na ka confidence, unaanza hata kutafuta mama hapo kando.
One time. Hakuna vile mtakuwa mna dance on people's graves then mna expect sisi wananchi tuweze kuwa comfort and sympathize with you. Hatuwezi sahau what happened to us. The Gen Zs who
Kila mwaka nikianza leo nitakutumia milioni 3 ulipie hawa vijana.
Muthĩni egũtũria bũrũri wĩna thĩna tondũ ndangĩheo arege.
Eh? Ulipie nikushikilie
Wa mbere nĩ twamwĩrire Kiengei ndarĩ kanitha na ndĩrĩ kanitha na ndĩgagatuĩka kanitha na ndĩrĩ kahĩndĩ.
Basari ya hawa vijana. Kila mwaka nitakutumia milioni 3 hawa vijana wasome.
When we started the movement of Gen Zs and Kenyans for Kenyans, kuna mapasta walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to us. Kuna mabishops ambao walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to us. Kuna watu wakubwa wa mapolitician walikuwa wanatuangalia, they never invited themselves to
Bishop Ben Kiengei amelipwa milioni 5 ng'ori
Rada?
ili aweze kuhost the president, na president akiingia pale ataacha more than 10 million.
Unajua pesa inakujaga na ka confidence, unaanza hata kutafuta mama hapo kando.
Saa hii vijana wanalipwa pale Ruiru, waende wajae pale ili president akikuja kazi yao ni kusema two term, two term, two term.
Sinema. Nikatengeneza sinema noma tena sana. Mtazamaji, msikilizaji, karibu na ukae chini ndio tuweze kutazama sinema.
Mama, sikio vizuri sasa. Rudisha nyuma.
Hapo iko sawa.
Hapo iko.
Biashara ni yangu ama ni yako?
Ni thriller. Iko na twist and turns. Hii abana machezo. Tunamuona pale ukipenda title ya cinema.
Watu wangapi waga tuko tunajali sana juu ya stori za pension na vitu?
Betrayal in the city.
Rada?
Zaidi starring.
Chai ya kila mtu. Yote kwa
Sasa kanisa la Jesus Christ Compassion Ministry lililoko Ruiru linapitia mawimbi kutoka kwa vijana wa kizazi cha Gen Z baada ya kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto Jumapili. Baadhi ya waumini wanarika wa Gen Z wanamkashifu Askofu Kiengei kwa kuvunja ahadi ya awali kuwa hawezi kuwaalika wanasiasa kwenye madhabahu, wakimrushia cheche kuwa anaunda usuhuba na serikali. Serikali wanayodai iliwaua vijana waliokosoa serikali kipindi cha maandamano mwaka 2024 na mwaka jana. Baba Shaba.
Majina yangu naitwa Bishop Ben Kamau.
Benson Gathongo Kamau maarufu Bishop Ben Kiengei ni mchungaji maarufu nchini Kenya, msamaria mwema, mchekeshaji na mtangazaji wa redio. Mwanaume huyu mwenye mseto wa vipaji sasa anashambuliwa kwa kuwa mwenyeji wa Rais William Ruto kanisani Jesus Christ Compassion Ministry eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu. Anaonekana alitarajia kitendo hiki kitavumisha kimbunga dhidi yake.
Kuanzia jana wakati nilitangaza rais unakuja hapa, tumebandikwa majina na ni vizuri. Sasa rais, mimi ndiye Gathongo.
Gathongo ambaye alikuwa kipenzi cha Gen Z nyakati za maandamano dhidi ya Ruto, alikuwa mhubiri aliyesimamia mazishi ya mwanaume muuzaji barakoa Boniface Kariuki aliyepigwa risasi katika maandamano.
Hata huyo anatupigisha marisasi, mtasikia watu wakisema arudishwe kwa kiti. Hiyo shida ninakula ni kwa sababu Raila alituacha kwa mikono yako.
Sasa anajikuta pabaya kwa baadhi ya vijana waliomuunga mkono ambao wanamkashifu mitandaoni kwa kupigana pambaja na wanasiasa. Lakini Kiengei anaamini ana ulimbo wa kunata vijana.
Hili ndilo kanisa ambalo limebeba Gen Z wengi. Si mngesimama tu rais awaone wengine wenu, si eh? Let us celebrate Jesus Gen Z.
Intaneti imefurika cheche dhidi ya mtu huyu wa Mungu, hali inayochochewa na taarifa kutoka kwa askofu wa JCM anayeselelea Amerika katika moja ya matawi 64 ya Kiengei. Katika taarifa hiyo, mchungaji Charles Wachira ametangaza kujiuzulu akijitenga na kanisa hilo. Wachira amesema uamuzi wake ni kwa sababu ya wasiwasi mkubwa kuhusu kanuni za uongozi na mikutano ya karibuni ya hadhara ambayo imesababisha wasiwasi kwa waumini wengi.
Starring tunamuona pale, kumbuka hii sinema abana machezo. Tunamuona pale ukipenda zaidi ambaye ni starring kwa hii sinema ni Wanjiku Haseo.
Na president akiingia pale ataacha more than 10 million. Saa hii vijana wanalipwa pale Ruiru, waende wajae pale ili president akikuja kazi yao ni kusema two term, two term.
Dr. Kaswiti.
Dr. Kaswiti ni yeye starring.
Kai. Ah, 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 ah.
Upande mwingine tunamuona pale ukipenda zaidi Jangiridosi Kimoda. Huyu ukipenda zaidi ni mhubiri.
Najua hii hamjui. JCM wamekuwa wakitoa watu kafara, alafu ndio wanaalika hawa leaders.
Nikirudisha kidogo tu mtazamaji, msikilizaji, ni kwamba kuna wakati huku nchini kulikuwa na vifo za majenzi.
Sasa mtu kaa Boniface Mwangi, unakumbuka venye alishutiwa wakati wa maandamano?
Makosha. Tunamuona pale akisimama na majenzi na kusema mambo kama haya hayatawahi fanyika tena hapa na siwezi support.
Mimi nakushukuru hata kama hatutakula ndio nikuulize kama unanipenda. Mimi nimekuwa nyumbani juzi na nimeona vile barabara ya kutoka Rironi kwenda kwetu Nakuru iko. Mimi
Na hakuna politician yoyote anaweza kanyanga kanisa langu.
Unadanganya. Bata, umesema kutoka usike Boniface hakuna mtu ashai kijana ashaiuliwa na risasi.
Watu ukipenda zaidi Dr. Kaswiti wakampigia makofi kusema wewe ni bishop wa majenzi, wewe ni mnoma, wewe ni wetu.
Oh, la la.
Si
Waigua kundereba rũgama nĩ wagũtha kĩndũ.
Nakumbuka yeye mwenyewe ndiye alisimamisha hadi mazishi yenyewe ndiye
Two term, lakini hatujasahau Bishop Ben Kiengei.
Actually, tulisema hatutaki politicians. We wanna stay the way we are. Mwenye alisema atasimama na Gen Zs, huyu ndio tuko na yeye.
Huyu ndio tuko na yeye na ni wetu, kwa sababu tulifanya ndoa na yeye na akasema ni aje manze, tuko pamoja na mimi ndio bishop wenyu na tutakuwa na nyinyi. And earlier before.
Ati wafanye nini?
Walaaniwe.
Walaaniwe na mlambwe uso na paka usiku. One time. One time. Unajua, let me tell you, this world deserves better. And that better haiko kwa hawa viongozi mnaona. The better is within us. One time. One time. Tuachane.
Kumbuka vizuri sana. This is the same bishop who condemned this government, and he's the same bishop who is dining with the same government. Na kuambia kanisa wako biashara. Sisi washirika ndio tunakipitia. And I'm here to tell you from today, if you can't bow down in your house and start praying for yourself, thinking that you can go to the church and be healed, my sister, my brother, you're a great fool. Makanisa iko biashara huku nje. Saizi I can imagine venye mfuko ilijaa ndio akakuwa accepted in that church. Na Gen Z, you are totally betrayed. And I will always tell you, Gen Z, we are always alone. Tafadhali, mtu asiwahi tudanganya. Aluta,